Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena, nikukaribishe kwenye kijiji hiki cha Ihombe, lakini kwenye kata Utengule Usongwe. Ndio mkutano wako wa kwanza kati ya ziara zako, mkutano wako wa kwanza ndani ya kata Utengule Usongwe. Tukukaribishe sana sana kwa niaba ya wananchi wote wa Utengule Usongwe, wananchi wote wa Ihombe. Mheshimiwa Mbunge, labda mimi kama diwani wa kata ya Utengule Usongwe nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Ninakushukuru sana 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 kwa mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya kata yangu ya Utengule Usongwe. Pamoja kwamba jiografia haijakaa vizuri, lakini umejitahidi kugusa kila sehemu. Kila sehemu umegusa. Kwa hiyo sisi kama wana Utengule Usongwe hatuna budi kukushukuru. Tunakushukuru sana kwa mengi yale ambayo umeyafanya. Lakini kikubwa ambacho yawezekana ndio kiu kikubwa cha Ihombe kilichobaki, ambacho ni barabara. Hii barabara, Mheshimiwa Mbunge, tumeshatoa ufafanuzi kwamba tenda zimeshatolewa, mkandarasi nadhani kwa sababu mtu wa TANROADS yupo, nadhani Mheshimiwa Mbunge kwa ridhaa yako utampa nafasi.
Diwani umehesabu ambacho kimefanyika kwenye kijiji hiki. Wananchi wanachotaka ni maendeleo. Wananchi wa Ihombe wanachohitaji ni maendeleo. Na leo nimekuja kuhakikishia ya kwamba hizo changamoto zilizobaki ambazo tulizitangaza 2020 mpaka 25 mwakani, na mimi nakuja kuhakikishia leo ya kwamba zote inawezekana zikatekelezwa 2024, tukaongeza na zingine za ziada. Sasa leo nimekuja na taasisi mbili za barabara kuwakomesha kabisa. Nimekuja na taasisi inaitwa TANROADS. TANROADS wao wanajenga barabara za mkoa na barabara za taifa. Inabidi nije nao kwa sababu katika hali ya kawaida kwa Ihombe nyie TANROADS walikuwa hawahusu, lakini kwa umuhimu wenu, rais wangu mpendwa, barabara yenu ya kutoka Mbalizi Iwala Ihombe na kutoka Iwala Idugumbi Utengule, hizo amesema ni zipe kipaumbele maalum, kwa vile nilimwambia huko Ihombe, Iwala, Idugumbi wananchi wanalima usiku na mchana, mashamba yao ukiangalia kweli mama amesikiliza hicho kilio, na wataalamu wamesema mama, tunaomba hiyo barabara ipewe kipaumbele. Na leo hii ilikuwa nije na mkandarasi aje na vifaa kwa ajili ya kuanza kazi kujenga barabara yenu ambayo imepewa hadhi ya kujengwa kimkoa na kitaifa. Ihombe oye! Sasa hili atalisema mtaalamu, kwa vile mimi sio mtaalamu sana, atalisema yeye.
Wananchi wote wa Ihombe, napenda kuwapa taarifa nzuri iliyotokana na nguvu za Mheshimiwa Diwani kutokana na umuhimu wa Mbalizi Iwala Ihombe, yaani vijiji vya Iwala na Ihombe. Mheshimiwa Diwani aliombea barabara hii ikaimishwe kwenye ofisi za meneja wa wakala wa barabara TANROADS. Kwa hiyo itatengenezwa kwa viwango vya hali ya juu, na ndio maana leo mtu wa TANROADS yupo hapa. Kwa hiyo barabara ya Mbalizi Iwala Ihombe ilishapata mkandarasi pamoja na barabara ya Iwala Igudumbi Utengule. Kwa hiyo watu wa Ihombe mtanufaika na barabara zote hizi mbili, na mkandarasi amesha saini mkataba, na leo tulitakiwa tuje naye hapa. Mkandarasi aliyepata barabara hii ni mkandarasi kutoka Dar es Salaam, anaitwa KGG kwa kifupi. Ilitakiwa awepo leo kwenye msafara huu, lakini hakuweza kufika kwa wakati kwa sababu tumeondoka asubuhi.
Ila akishasaini mkataba mkandarasi anapewa siku 28 au ameanza kazi. Kwa sababu amesaini mkataba huu, tunategemea mwezi wa 8 katikati kwenye tarehe 15 16 mkandarasi anatakiwa ameshaanza kufanya kazi ya kutengeneza mradi huu. Kwa hiyo Wanaihombe, mshukuru sana Mheshimiwa diwani, anawatendea haki kwa kweli. Diwani oye!